Biblia inasema hivi, nimeweka walinzi juu ya kuta zako, e Yerusalemu, hawatanyamaza mchana wala usiku. Ninyi wenye kumkumbusha Bwana, msikae kimya. Msimwache huyu Bwana awe kimya. Kumbe tuna kazi kubwa sana ya kumwomba huyu Mungu. Tusikae tu kimya, tupambane, tumwombe Mungu, tupambanie hiyo huduma, tupambanie lile kusudi ambalo Mungu ameliweka katika maisha yetu. Huenda kuna sehemu ambapo adui ameiba ile huduma yetu, ameiba kitu fulani katika maisha yetu, lakini tuna kazi kubwa sana ya kumwomba Mungu. Anasema ameweka walinzi, ameweka walinzi kwetu. Hawa walinzi tusipouchochea moto wa Mungu kwetu katika maisha yetu, hawa walinzi wataibiwa. Tuna kazi kubwa sana ya kumwomba Mungu katika maisha yetu. Unaota ndoto nguo yako imeibiwa, lakini katika ulimwengu wa kiroho adui amekunyang'anya kitu fulani katika maisha yako. Amenyang'anya kweli vazi lako, vazi la heshima, vazi la sifa, vazi la kumtukuza Bwana, vazi la kumtumikia Bwana, vazi la kumtukuza Mungu katika maisha yako, vazi la utumishi, adui amenyang'anya. Unaota ndoto unafanya mapenzi na mtu ambaye humjui na unaona kabisa hii ni kawaida. Adui amenyang'anya vazi lako, ameiba huduma yako, ameiba kila kitu kwenye maisha yako. Pambana, muombe huyu Mungu. Hatuna muda tena. Tunaambiwa kwamba tusikae kimya wala tusinyamaze. Lazima tumkumbushe huyu Mungu, lazima tuendelee kumkumbusha huyu Mungu, lazima tupambane, tumuombe huyu Mungu, na yeye Mungu atatusaidia katika maisha yetu. Usikae kimya, pambana. Huenda pengine unaomba kazi upati. Unaomba ili Mungu akupe mume mwema, hakupi. Unaomba Mungu akupe mke mwema, hakupatii. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna adui ambaye amenyang'anya ile huduma, amenyang'anya nguvu, amenyang'anya ile mamlaka ya kwako ambayo Mungu aliweka katika maisha yako. Ni lazima uvae silaha za rohoni kuweza kumpindua huyo adui pale kwenye kiti chako ambacho Mungu amekuwekea katika maisha yako. Pambana, umuombe huyu Mungu ili Mungu aweze kurudisha tena ile heshima ambayo Mungu ameiweka katika dunia hii.